Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Don Shafineyz. Ya, hapo zamani nataka nikupe kisa kwanza kimoja. Zamani nilikuwa nikiona wazee wanaketi, wamekaa, wanacheza drafti, wanacheza bao. Unajua bao zile wanacheza. Lakini unashangaa yule mzee haendi kazini, anakaa tu pale anacheza bao masaa 24. Afu na kesho kutwa unashangaa mara kajenga, kafanya maendeleo makubwa. Unabaki unajiuliza huyu mzee hafanyi kazi, anapata wapi pesa za kufanya mambo kama haya? Ukichunguza labda kuna watoto wake wanamletea, unakuta watoto wake hamna watoto wote, lakini unashangaa pesa anazozipata, unabaki unashangaa huyu mzee vipi? Baada ya pale, zamani wale wazee wakaitwa wazee wa busara. Nikaambiwa hao ni wazee wa busara, wanga. Wengine wakasema hao ni wazee wa chomolete. Wanakaa hapo unakuta wana mambo yao ya giza wanafanya. Lakini baadaye nilivyokuwa nikaa nimekaa kwenye taaluma hii kwa muda mrefu, nikajifunza mambo mengi, nikaja nikajua hawa wazee walikuwa wanatumia kitu kinaitwa BAKAMA. BAKAMA ni hilizi moja, hilizi ya kishirikina ambayo inakuwa imetengenezwa na vitu vingi sana vya kishirikina ambavyo vinawabakamia pesa. Leo nitawafundisha jinsi wanavyofanya, alafu darasa linalokuja nitakuja kufundisha BAKAMA ni nini. BAKAMA ni hilizi. Hilizi yenyewe ya BAKAMA hii hapa. Hii ndio hilizi. Hilizi ya BAKAMA. Humo ndani kuna vitu vingi sana vya kishirikina ambavyo kuiandaa inaandaliwa na kwa muda maalum, kwa kafara maalum mpaka unaipata kitu kama hiki. Hii walikuwa wanafanyaje? Cha kwanza walikuwa wanatakiwa wawe na kisonzo. Haya, ikatasi naitupa pale. Kisonzo. Kisonzo ndio hiki. Unaweza ukakiita kibakuli, kisonzo, lakini kisonzo. Haya. Hii hapa walikuwa wanaibusu mara tatu. Nimeibusu mara tatu. Baada ya pale walikuwa wakiweka hapa. Tunafanyaje? Tunataka tubakame pesa. Ngoja tuone. Na noti ya shilingi 10,000. Naichukua hii ilizi yangu na kisonzo changu. Ninaweka, naifunga hii ilizi hapa kwenye hii. Kuna madawa maalum lazima tuyafanye. Haya madawa nitakuja nikufundishe baadaye katika somo. BAKAMA. BAKAMA mahela, BAKAMA mapesa, BAKAMA mahala popote uende ukabakame, alafu uje hapa. Kabakame mahala popote uende, halafu uje hapa. Uje uniletee kitu ambacho nimekitaka. Kabakame pesa, alafu utuletee hapa. Nimemwagiza akabakame, alafu atuletee hapa. Tulia upate somo. Haya masomo huwezi kuyapata mahala popote pale, kwa sababu utayapata kwa gharama kubwa. Hii ni elimu ambao wamejaliwa watu wachache, sio kila mtu ana elimu kama hizi. Naam, hivyo basi unapopata fursa ya kukutana na watu kama sisi, jifunze, kwa sababu sio rahisi kufundishwa mambo kama haya wazi wazi. Wengine wanaweza wakakufundisha mara hii pete nafanya hivi, lakini hauoni chochote. Kaa kwa kutulia. Hii ni dawa nyingine ya pili. BAKAMA, BAKAMA, nenda ukabakame. Kabakame kutuletee pesa hapa. Kabakame ulete pesa hapa. Ni dawa kali sana. Inachanganywa na dawa mbili ikishatengenezwa. Hizi naziweka hapa. Kishamaliza pale, tunamwagiza sasa aende akabakame. Kabakame pesa utuletee hapa. Kabakame kila kitu ambacho tumekuagiza utuletee hapa. Yale ambayo tumekuagiza utuletee hapa. Nenda ukabakame. Kabakame pesa utuletee hapa. Kabakame pesa uzijaze hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kabakame pesa tuletee hapa. Nenda ukabakame. Nenda ukabakame pesa uzijaze hapa. Kabakame pesa utuletee hapa. Nenda ukabakame pesa utujazie hapa. Kabakame pesa za kila aina. Kabakame pesa mbalimbali utuletee hapa. Kabakame pesa utuletee hapa. Kabakame pesa utuletee hapa. Nenda ukabakame. Nenda ukabakame pesa utuletee hapa. Hapo tukishaagiza, umefunika na kitambaa chako cheusi hivi, unasubiria kwa muda. Subiri upate darsa kijana, subiri upate vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa watu wengine. Duniani tunaishi maisha mafupi, inakubidi upambane sana uyatafute maisha ya furaha na raha. Hakuna maisha mengine baada ya kufa. Fanya lolote unaloliweza ili mradi uipate furaha, na furaha inaletwa na pesa. Furaha inaletwa na pesa. Maana pesa pia inasababisha furaha iwepo. Ukiwa huna pesa utaishi kwa manyanyaso, huzuni, utateseka, utakuwa mtumwa wa watu wengi. Acha nikufundishe ili ufunguke akili. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Pesa zetu kama unavyoziona hizi. Ngoja niwafungulie yote. Bismillahirrahmanirrahim. Shatubakamia pesa ametuletea hapa. Hizi hapa. Tumeagiza, ametuletea. Inshallah. Hivyo basi, usikose katika darasa lingine linalokuja la ilizi ya kubakama. Hii hapa ilizi ya Bakama. Usikose, don't miss. Salamu alaikum.